Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kupitia kwenu waandishi wa habari, tunataka kuzungumza na Wazanzibari pamoja na Watanzania kwenye taarifa yetu ambayo tunataka dunia pia ijue mambo ya aibu na fedheha yanayotokea Zanzibar. Tunaitaka serikali kulifanyia mabadiliko makubwa jeshi la polisi kimuundo na kiutendaji. ACT Wazalendo tumepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa za kuuawa kikatili kwa vijana wawili na wengine wawili kujeruhiwa vibaya na jeshi la polisi Zanzibar jana tarehe 9 mwezi wa 11 2024 huko katika kijiji cha Kidoti, wilaya Kaskazini A, mkoa Kaskazini Unguja, kutokana na kesi inayohusiana na masuala ya uchimbaji wa mchanga. Waliouliwa ni Msina Sharifu Msina miaka 25 ambaye amepigwa risasi ya kichwa na Abdul Bakari Sheha miaka 28 ambaye amepigwa risasi ya mgongoni. Majeruhi ni Shabani Juma Haji miaka 28 ambaye amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na Hamza Abdallah Abbas miaka 10 ambaye amepata matibabu katika hospitali ya Kivunge na kuruhusiwa kurudi nyumbani. ACT Wazalendo tunalaani vikali mauaji haya ya kikatili na tunalitaka jeshi la polisi Zanzibar kuchukua hatua za haraka za kuhakikisha kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria askari wao ambao wamefanya unyama wa kukatisha uhai wa watu na kujeruhi wengine eti kutokana na kesi ya uchimbaji wa mchanga. Kwa vyovyote vile, suala la kukatisha uhai wa watu haliwezi kuwa ndio njia ya uzuiaji wa uchimbaji wa mchanga Zanzibar. ACT Wazalendo tunaamini kwamba kitendo hiki cha mauaji kilichofanywa na jeshi la polisi Zanzibar na matukio mengine ya namna hiyo yaliyotokea hivi karibuni kwa kulihusisha jeshi la polisi Zanzibar hayaoneshi taswira njema kwa nchi na yanatia wasiwasi na mashaka kwa wananchi wa Zanzibar juu ya utendaji na weledi wa jeshi la polisi. Kwa hivyo basi, chama cha ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kufanya mambo yafuatayo. Moja, kutoka hadharani na kuwapa Wazanzibari taarifa ya kina kuhusiana na mauaji haya ya kikatili yaliyofanyika jana Jumamosi mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2024 nyakati za alfajiri saa 12. Lieleze ni hatua gani zimeanza kuchukuliwa kwa watendaji wake ambao wamefanya ukatili huu. Mbili, liwaeleze Wazanzibari ni hatua gani wameanza kuchukua kutokana na matukio ya mauaji ya hivi karibuni ambayo yamefanyika katika maeneo mbalimbali Zanzibar. Tatu, kwa upande mwingine tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza haraka mapendekezo ya tume iliyounda kuchunguza mfumo wa haki jinai. Mwisho, tunalaani vikali sana spinning ambazo jeshi la polisi na baadhi ya vyombo vya habari wanavyofanya kupotosha jambo hili lililotokea jana la mauaji ya makusudi ya raia, kwamba eti gari lililokuwa limebeba mchanga majeruhi walifariki kwa sababu ya mwendo mkali na wakagonga mkungu. Kimsingi ni kwamba mashuhuda wapo, tunao ushahidi wa kutosha kabisa kwamba waliuawa kabla ya gari lao kwenda kugonga mkungu. Hivyo basi, ACT Wazalendo tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kipekee Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kulifumua jeshi la polisi na kulifanyia mabadiliko makubwa kimuundo na kiutendaji, Kwa kuliondosha jeshi hilo katika utendaji wa Police Force kama lilivyo sasa na kuwa Police Service ili kurejesha heshima na hadhi yake ambayo tayari imepotea kwa wananchi wengi kutokuwa na imani na utendaji wa jeshi la polisi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Imetolewa leo tarehe 10 mwezi wa 11 2024 hapa katika ofisi ya wasemaji wa sekta au baraza kivuli la mawaziri ACT Wazalendo. Nawashukuru kwa kunisikiliza.